Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, oh, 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 Sixi Dela, oh, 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 Sixi Dela, Sixi Dela wamewaona wakipita kitaa.
Hivi nyie mmekata sare?
Bado hatujakata sija.
Yaani shughuli kesho kutwa mjakata sare mpaka leo.
Mama hela. Hela sija.
Oya nyie, hivi mnajua yule Bimoshi anavyotangazia? Bimoshi chula nini yule?
Ai, nasikia sana anasema sisi wote anatudai.
Hivi mama kichaa, yaani anatudai kundi zima kwa miogo yake anayopikia maji ya chooni. Chizi kumbe. Kwanza mimi sijawahi hata kukopa.
Au tukatie mchanga nini?
Hilo nalo la kuuliza. Sisi ndio
Sisi ndo Six Dela. Gusa chia twende kwa.
Sixi Dela, Sixi Dela.
Uliza, vipi mikeka yenu nyinyi?
Mwanangu mikeka yangu yote jana imechanika yote.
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 Yote kabisa mwanangu umechana.
Yaani PSG, Chelsea.
Hii kauchania PSG
na Chelsea. Yaani mikeka yote nilimpa mwanangu.
Umeona mimi? Mimi mwanangu timu moja tu mwanangu ndio imeniua. Yaani moja tu mwanangu.
Moja mwanangu.
Ah, mwanangu Man City si nimemwamini mwanangu nikampa na kweli mwanangu. Wote wamebutua mwanangu naitafuta milioni 7 hii hapa mwanangu hapa anishauri mwanangu. Kesho out 15,000 nikamwambia nyinyi vichani. Yaani mimi natafuta milioni 7 nitokane na umaskini huku mtaani mwanangu. Alafu ananiambia ni kesho 15,000. Nikasubiri namsubiria nani? Man City. Afu mwanangu Man City wewe ambao namsubiria mwanangu kaja kunchania. Sio poa.
Mwanangu timu ile huwezi kukesh out ile timu hakika ile shua.
Sana sana uhakika mwanangu. Lakini alichokuja kunifanyia mwanangu. Mwanangu hapa nimebaki mwanangu sielewi yani.
Yaani noma.
Wewe. Wanangu nyinyi mnanivuruga sana. Alafu nisikilize. Unajua mimi nikiangalia hapo yani kama mnapiga makelele sana yani. Mna kale kamdomo kale. Oya wanangu nyinyi mna moyo sana. Hela zangu mimi nikampa mzungu nikabeti.
Ila mwanangu kwenye ngada ndio wanakupata usi?
Kama kawa.
Umeisha kweli mwanangu.
Oa sikiza mwanangu. Sikiza mwanangu. Juzi hapo kuna jamaa fulani hivi kashinda milioni 2 kamjengea mamake kitu.
Ah?
Afu muona mwanangu, nikwambie kitu. Unajua muhindi unaweza kumbahatisha mara pa kajaa mwanangu. Mara pa kajaa unahama huku mtaani mwanangu unakuja huku mwanangu unavimba. Yaani ndinga kali nini mwanangu wewe vipi wewe mwanetu?
Wewe. Tulieni. Nitakuwa kama 6 Dela.
Ah, unaona mwanetu mwanangu anadharau. Yaani sisi tunatufananisha na 6 Dela mwanangu. Yaani sisi 6 Dela mwanetu.
Unazingua sema mwanangu, mimi ninavyokuambia.
Huyu tumkatae, nataka huyu tumkatae.
Dawa zake zinampeleka za
Yaani wewe mwanetu maskani usio unakuja hapa. Yaani tukikuona hapa sisi tunakutoa balu.
Maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu, maumivu, maumivu.
Mama, hujamaliza tu?
Ah, sijamaliza vyombo vingi.
Ah, basi mimi natoka mara moja.
Ah, baadaye.
Mama, viatu vangu viko wapi?
Viatu vyako? Sisi vilikuwepo hapo.
Jamani mama, viatu vangu vilikuwepo hapa.
Mimi sijui.
Kwani Khadija hajarudi hapa?
Biki alirudi, lakini hajakaa, kaingia na kutoka.
Basi kama karudi Khadija kashachukua viatu vangu.
Kachukua saa ngapi? Wewe unapenda kumsingizia kaka yako?
Mama, tatizo napenda kumtetea. Kama karudi hapa viatu vangu kachukua.
Hakukaa, kaingia pita tu kasalimia kaondoka.
Basi mimi namfuata huko kijiweni kwake.
Ah, shauri yeye mwenyewe.
Sixi Dela umewaona wakipita kitaa, visa vitimbwili timbwili kwa sana.
Bwana Mdachi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sasa una maana gani?
Fungulie urafiki.
Kwa lipi sasa? Kama tumekuwa watoto wadogo bwana, acha mambo yako bwana hayo.
Sababu wanapenda penda, haiwezekani wewe uende huko msikitini ukachukue chakula cha msaada, umekuja kama hivyo una misukari si mchele bila kuitonya mimi rafiki yako.
Kumbe ni hilo tu. Mbona ni jambo dogo sana.
Mimi nilifikiri wewe pengine wewe uko kule kule, maana kule watu ni wengi sana. Lakini hata hivyo hujachelewa.
Lakini huu sio utaratibu wetu, kwa sababu mimi hata mimi nikipata habari huwa nakushtua na mwenzangu, tunaenda wote. Sasa wewe umejaza fuko hilo, wewe nenda tukale na wanao, kale ni mshibe, mimi niache zangu.
Sikiza bwana Mdachi, nenda sasa hivi. Kule vitu viko vingi sana. Kuna michele kule, kuna sukari, mpaka nyama wanagawa. Wai sasa hivi ndugu yangu, nenda usikae tu hapa.
Mama Karimu. Haya. Mama, hebu njoo chukua mkeka wako bwana, mimi nikachukua vyakula kwa msaada.
Six Dela umewaona wakipita kitaa. Six Dela umewaona wakipita kitaa. Visa vitimbwili timbwili kwa sana au Six Dela Zenabu umemwona
Ehe, we bibi wewe, yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu zote. Unatutangazia mtaa mzima sisi tumekula miogo yako bure. Kwa miogo gani tulokula sisi bure? Hivi wewe bibi unanitafuta nini wewe?
Nilitangaza wapi kama mimi namdaini? Alipita Nuru asubuhi, ndio nimemkumbusha.
Umkumbushe kwani sisi wenyewe hatujui?
Kosa langu nini mimi? Kumkumbusheni au kuwadai ndio vinakuwa vibaya?
We mzee usijitoe fahamu. Sawa eh? Habari zako tunazo, ila zetu hauna. Unatutangazia sana kama unatudai. Na tena ukiona kundi hili ukome na ukomae kutufuatilia, kutangazia sifa mbovu. Na hisi umenielewa.
Yaani kwa miogo gani hasa hii? Yaani hii miogo ikufanya uanze kulopoka lopoka mtaani? Eh? No. Hivi wewe ungekuwa unauza keki, baga, nini? Si ungetangaza tangaza huko ukaweka na vigoma wewe. Ukachukua na ma DJ kabisa. Hii miogo hii. Wewe bibi kichaa nini wewe?
Sasa ni hivi, hatukulipi, afu popote unapotaka kwenda nenda. Hatuogopi polisi, hatuogopi mgambo, wala hatukuogopi wewe mwenyewe. Si unaelewa? Hapa kwenyewe unavyotuona tushaloga mpaka tumelogeka tena. Kwa hiyo popote unapotaka kufanya, wewe fanya. Hatukuogopi kwa nini wala kwa maini. Si unaelewa? Popote unapotaka kwenda nenda.
Kaelewa wewe.
Ovyo.
Sisi ndo Six Dela. Twenzetu. Nyauba wewe habari.
Bibi, mbona unalia?
Vipi? We bibi, mbona unalia?
Nadai cha kwangu, lakini wameniona kama mimi sio binadamu. Watu wamenimwagia biashara yangu, wamenimwagia, wameniwekea michanga. Mimi ndo kazi zangu hapa, lakini sasa wamenifanyia hivi. Mimi nitakula wapi? Mimi sina kazi, kazi yangu ndio hii. Mimi nasomesha shule wajukuu zangu, hii ndio kazi iliyoniweka mimi hapa. Sasa nitakula wapi mimi? Nitakula wapi? Wamenimwagia michanga,
Kina nani hao?
lakini huyu Hawa nitaenda tu kwa mzazi wake, sikubali.
Maumivu, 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 maumivu.
Kaka Sadiki. Kaka Sadiki.
Vipi wewe?
Nirudishie viatu vangu.
Sasa nisikilize. Mimi sijachukua viatu.
Hujachukua viatu? Wakati mama kaniambia kakuona umechukua viatu vangu.
Vipi baba?
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mimi sijambo.
Habari za huko?
Ah, mimi niko poa.
Karibu.
Ah, asante. Mimi niko ndani.
Haya baba.
Cha moyo wangu unateseka, eti kisa yule Sami, nitaenda wapi mimi na maumivu
Baadaye.
Vipi mbona haraka hivi?
Ah, tunasema hai.
Umeingia na kutoka tu.
Nitarudi mama.
Haya.
Ah. Bwana mimi sikajua bibi mkubwa bwana.
Kama bibi mkubwa.
Nisikilize basi nikwambie. Nenda kwa mama Jay utavikuta vya viatu.
Kwa Mama Jay? Kwa Mama Jay mimi siendi peke yangu. Mguu wako, mguu wangu. Mpaka kwa Mama Jay. Mimi siendi peke yangu.
Wewe unasemaje?
Eh.
Sikilize nikwambie. Sawa. Kauli yangu mimi nikiwa maskani waga sitokagi mapema.
Six Dela umewaona wakipita kitaa. Six Dela umewaona wakipita kitaa. Visa vitimbwili.
Mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Bibi yako yuko?
Enda gengeni.
Six Dela, Six Dela, muna nini? Six Dela, oh oh oh, ah Six Dela.
Mwanangu unasoma eh?
Mm.
Ah, mtoto wangu jisomee.
Haya.
Umesikia mtoto? Bibi yako akirudi, usimwambie mama kama alikuja hapa. Sawa eh? Narudia tena, bibi yako akisharudi, usimwambie mama kama alikuja hapa. Tumeelewana eh? Maana mimi nakujua.
Six Dela, Six Dela, Six Dela, Six Dela, oh oh oh, oh, Six Dela, oh oh oh, Six Dela, Six Dela umewaona wakipita kitaa. Six Dela umewaona wakipita kitaa. Visa vitimbwili timbwili.
Wewe baba, tuna siku ngapi hatujaonana?
Sasa wewe sasa umekuja geto umenikosa. Mbona hivyo?
Kwa wewe mpaka nije geto sio? Nisipokuja geto wewe unitafuti mwanangu, au sio? Mpaka nije.
Basi kama magumu hapa mwenyewe unaona kuna kidonda nini unaumia hizi.
Tuachane na hayo mavidonda yako mimi yanihusu, nigie hiyo la nicheze mimi.
Okay, so kesi. Wewe nikuzingatie mama. Unajua bila wewe mimi siwezi kuishi.
He? Buku makubwa.
Naishi nayo.
Unajua mwanangu unazingua sana eh?
Hamna.
Hii buku unaenda kununua nini?
Ah, shemeji. Mazingira magumu huko ndo ishi nayo tu.
We, koma we baba we. Kaa kwa kujishikilia. Nikiwa naongea na huyu, unaongea na huyu, kaa kimya. Umenielewa wewe? Kama umeshazoea kujibu kuwapa bukubuku wanawake zako ni wewe na wao, sio mimi. Umenielewa wewe? Usimfundishe huyu tabia hiyo. Kama wewe ushazoea kuwapa wale ni wao. Hii buku mimi nenda kaifanyie nini? Wewe unamjibia huko kama nani? Nakuuliza unamjibia huko kama nani? Au ni mke mwenzangu nini wewe?
Konde, konde, tulia mwanangu, hebu kaa chini.
Usimpe kichwa huyo.
Bora.
Kama yeye mwanaume kweli amekaza, amshike afu aone.
Wewe! Thubutu! Umbutue nani? Tutakupiga kama mwizi au unabisha? Shoga langu tumuoneshe.
Sisi ndio Six Delas.
The Beat Killer.
Six Dela,
The Beat Killer.
Six Dela, Six Dela, Six Dela, oh oh oh, oh, Six Dela, oh oh oh, Six Dela, Six Dela umewaona wakipita kitaa.
Six Dela umewaona wakipita kitaa, visa vitimbwili timbwili kwa sana, au Six Dela, Six Dela, Six Dela.
Kwa hiyo popote unapotaka kufanya, wewe fanya. Hatukuogopi kwa nini wala kwa maini. Si unaelewa?
Kwa majina naitwa Zainabu Rashidi, ni mzaliwa wa Kisiwani. Mimi ni mwanafamilia wa tamthilia ya Six Dela, nimecheza kama Sifa. Mimi kama mimi naomba mashabiki zetu mtusaidie kutuinua vipaji vyetu na sio vilale tena. Tunawaomba msisahau kushare, kulike na kusubscribe katika movie yetu ambayo inaitwa Six Dela. Mtatupata katika chaneli ya YouTube ambayo jina lake SAVEY TV. Nimependa kipande ambacho tulimsimamisha mkaka barabarani, tukamwambia atupe pesa, akatupatia pesa na bado tukataka chakula chake na tukampola na tukamtishia kwamba aende. Mimi kama mimi binafsi, sababu mimi nina mtoto, niliona changamoto kubwa sana, afu ilikuwa ni usiku sana. Kwa hiyo ndio changamoto yangu kubwa sana katika movie hii. Naambia mashabiki wasisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Na pia kingine, tunaomba mashabiki mliokuwa nyumbani msisahau kuangalia chaneli yetu ya YouTube kwa jina linapatikana TV, inaitwa SAVEY TV, mtatupata hapo.
Narudia tena, bibi yako akisharudi usimwambie mama kama alikuja hapa. Tumeelewana eh?
Kwa majina naitwa Skaina Hashimu, nakaa Kigogo Mwisho, mtaa wa Mtamrefu. Mimi mwanafamilia wa Six Dela. Kwa jina langu katika hiyo tamthilia naitwa Sijaona. Naomba mashabiki zetu watufuatilie katika series ya Six Dela, maana bila nyinyi hatuwezi kufika popote pale. Sini ambayo naipenda katika Six Dela ile tulikwenda kumsindikiza shoga yetu kwa bwana yake na akapewa buku. Tuliamsha timbwili pale. Kwa hiyo naipenda sana sana sana. Changamoto zangu mimi kwenye tamthilia ya Six Dela, sini za usiku kwangu inakuwa ni ngumu. Hiyo ndio changamoto yangu mimi.
Oya nyie, hivi mnajua yule Bimoshi anavyotangazia? Bimoshi chula nini yule?
Kwa majina naitwa Tausi Julius Mjema. Mimi ni mwanafamilia wa tamthilia Six Dela. Uhusika wangu ni kama Nuru. Kiukweli ni tamthilia nzuri sababu imeelezea uhalisia wa maisha ya Uswahilini, ukizingatia mimi pia nipo huko kwenye maisha ya Uswahilini. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri sana, imetupa elimu, imetufundisha yani maisha, uhalisia, nini nini. Kwa hiyo ni tamthilia nzuri. Mashabiki, msichoke kutuangalia jamani, tunaomba sapoti zenu. Sapoti zenu ni muhimu sana kwetu. Changamoto nyingi, kuna changamoto nyingi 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 sana. Changamoto ya kwanza, tumeenda kuomba sehemu ambayo tumewaomba kabisa msitufungulie mziki, lakini ndo kwanza wakatufungulia mziki. Wengine wamama wakatoka wakatutukana, tumetukanwa, lakini tumevumilia kwa sababu ni kitu ambacho tunakipenda, kitu halisia.
Sini ambayo naipenda ni ile sini ambayo ya kukula chips ile. Ile sini ilikuwa nzuri jamani. Kwanza ilikuwa hot. Yaani ilikuwa sini nzuri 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 sana. Nilipenda sababu tumekaa siku pale tumejadili, tukampata mkaka, tukamvimbia Six Dela. Mwisho wa siku akatupa 10,000 tukampala chips. Mashabiki zetu msituchoke. Tunaomba sapoti zenu sana. Yaani tunaomba sapoti zenu sana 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 sana. Tunaomba mtusapoti jamani. Tunatarajia kutoa kitu kikubwa zaidi. Tunatamani Six Dela ifike mbali. Hivyo basi tunaomba sapoti zenu, mtusapoti. Msituchoke, muendelee kutusapoti. Mtufuate kwenye channel yetu ya SAVEY TV, kucomment chochote tunachokikosea mashabiki, tunaomba tuone comment zenu pale, tuongeze nini, tupunguze nini.
Tunaomba komenti zenu pale.
Huwezi amini, alininyang'anya kila kitu, kuanzia pochi, simu hadi saa ya mkononi.
Kwa majina naitwa Vivian Moshi. Nimecheza tamthilia ya Six Dela. Mimi nimecheza kama mwanachuo na jina nililotumia nimecheza kama Stella katika series ya Six Dela. Kuna kijana nilimpenda, yani nilimpenda kweli, lakini ni kijana ambaye alikuwa ni muhuni na nilitamani nimbadilishe awe kama mimi. Kijana huyo alikuwa kumbe anatoka na madada wale wa Six Dela. Mimi sikuwa natambua hilo. Changamoto ni nyingi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kwenye chaneli yetu SAVEY TV.